Tunakwenda kuendelea na fundisho letu la neno la Mungu ambayo ni imani ya msingi ya kwanza. Siku ya jana tuliishia pale ambapo tulizungumza pointi ya mwisho iliyokuwa inasema neno la Mungu ndicho kipimo cha tabia. Na tukasoma ile Timotheo ya pili sura ya 3 aya ya 16 aliposema, na kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao. Na tukafikia hatua tukatoa mfano, kama mnakumbuka, tukasema kama mfano kwaya, hatupaswi kuimba kama mtu fulani, tunapaswa kuimba kama neno la Mungu linavyoelekeza. Halikadhalika kwa wahubiri, hatupaswi kuiga mfano wa mtu, tunapaswa kuiga mfano wa Yesu Kristo. Katika Biblia kuna habari ngumu, kama unimsomi vizuri wa lile fundisho letu la kwanza kuhusu neno la Mungu, utakuja kugundua ya kwamba habari ngumu kuhusu Biblia ni kwamba hakuna kitabu ambacho kimepatwa kupendwa, jambo la kwanza, kama Biblia. Biblia imependwa sana na hakuna kitabu ambacho kinauzika duniani kama Biblia. Biblia ni kitabu ambacho kinachoongoza kwa mauzo ya hali ya juu sana. Lakini hali kadhalika hakuna kitabu ambacho kimehofiwa, kimeshutumiwa kama Biblia. Anasema wengi wameuawa kwa sababu ya Biblia. Biblia imekuwa tishio sana. Neno la Mungu hili limeleta shida sana. Kuna wengine ambao wanaitumia vizuri, lakini kuna wengine ambao wanaitumia ovyo kabisa. Na ndio maana leo hii mtu tu akisoma kile kipengele kinachosema ya kwamba sijui ni Joshua, sijui ni Elisha, akafika ile sehemu ambayo kulikuwa kuna zaa mapooza, akachukua chumvi, alipochukua chumvi akamwaga kwenye ile ardhi, ardhi ikabadilika kutoka kwenye kuzaa mapooza ikaanza kuzaa sasa mimea nafaka inayoeleweka, ikaanza kuzaa mazao sasa badala ya kuzaa mapooza. Wanaposoma tu hapo haraka haraka tayari kuna fundisho hapo wanalishika kweli kweli, wanaanza kuhubiri habari za nguvu ya chumvi. Lakini si hivyo tu, wakienda wakisoma habari ya mafuta, watu walivyopakwa manabii na mitume by then, kipindi kile cha kina Elisha, cha kina Samueli, wanasoma habari ya mafuta tayari kuna kuja na fundisho jipya la mafuta na nguvu ya mafuta. Na watu wanaanza kununua mafuta, watu wanaanza kununua chumvi, wanafanya vitu vingine pasipo kuelewa sana ya kwamba hiyo kitu ilikuwa inamaanisha kitu gani. Lakini si hivyo tu, nyie wenyewe mkisoma kitabu cha Ufunuo, hasa kwenye muhuri kama sio ya tatu ni ya nne, muhuri ya tatu inapo kama sio ya tatu ni ya nne, ya maana ya kwanza farasi mweupe, mweusi, mwekundu, zile farasi zile mweupe, mweusi, sijui mkijivu, sijui mwekundu. Kuna ile muhuri nyingine ambapo ilipofunguliwa Roho Nabii, kitabu ya unabii ambacho ni kitabu cha Ufunuo kinasema ya kwamba aliona roho zikiwa zinalia chini ya madhabahu, na kwa kweli Biblia ikasema kwamba hizo zilikuwa ni roho za watakatifu waliouawa kwa sababu ya haki. Na unabii tu na Ufunuo ikasema tu ya kwamba wao walikuwa wakililia haki ambayo ni haki waliuawa kwa sababu ya kufanya mambo ya haki, na vifo vyao havikuwa vya haki, kwa hiyo damu ilikuwa ikililia haki. Hiyo tu ni matokeo ama ni jibu la kusema ya kwamba kwa kupitia, kwa sababu ya neno la Mungu, kwa sababu ya Biblia, kuna watu waliouawa na wengine waliteswa kwa sababu ya Biblia. Ukisoma vizuri kwenye vitabu vya Roho Nabii utamkuta mtu anaitwa John Huss. John Huss anaeleweka vizuri kabisa. Ni miongoni mwa wanaume ambao waliosimama imara kwa sababu ya ukweli na waliokuwa tayari hata kuteswa, hata kuuawa. Na John Huss ukichunguza historia yake ni nzito sana. Maana yule jamaa alipokamatwa akawekwa kwenye magereza yale ya Kirumi, na anawekwa kwenye magereza ya Kirumi kwa sababu ya ukweli wa Biblia, na anaukana na anakana kabisa, anasema hayuko tayari kukana ukweli wa Biblia, atasimama pale pale, anaambiwa afuate taratibu za kipagani, na John Huss anakataa. Na muda unafika John Huss anafunguliwa, anapelekwa mbele ya umati mkubwa, anaambiwa anakwenda kuhukumiwa kifo, kana huo ukweli wa Biblia. Akasema hapana, nilichokishika ndicho nitakachokishikilia mpaka mwisho. Kama vile haikutosha, akashikwa akaambiwa, bwana wewe unakwenda kuchoma moto. Mwanamume anasimama kwenye msimamo wake ule ule, anasema sitakana ukweli wa Biblia, nilichokishika ndicho hicho hicho. Muda unafika, kichanza cha moto kinatengenezwa, anaambiwa hicho kichanza kinakwenda kukuchoma moto.
John Huss anasimama mule mule anasema, nilichokiamini kwenye Biblia ni hicho hicho ndicho ukweli, na akasema I will be true to thee till death, nitakuwa mwaminifu kwa Mungu mpaka kifo, mpaka kifo. Kwa sababu ya ukweli huu nitakuwa mwaminifu kwa Mungu mpaka kifo. Na muda unafika, mwanaume anafungwa miguu, anapandishwa juu ya kichanja cha moto, anafungwa na mikono, moto unawashwa, anaambiwa John Huss, kana ukweli wa Biblia. Na mwanamume anakataa ukana ukweli wa Biblia, moto unawaka, anaambiwa kana, bado hujaanza kuungua John Huss. John Huss hayuko tayari kukana ukweli wa Biblia. Muda unafika, moto unaanza kumchoma, unaanza kushika miguu, kama vile anaambiwa John Huss, bado kama ni miguu ndio inaanza kuungua, John Huss, tutakuokoa tu, utaenda utatibiwa. Kana. Mwanamume hakuwa tayari kukana. Na Bibi na Roho Nabii inasema ya kwamba wakati moto ukiwa unachoma mwili wake, anakufa huku akiwa anaimba na kusifu Mungu. Ni watu wa Mungu hao walioteseka kwa ajili ya Biblia. Jerome, mnajua historia yake vizuri, alikamatwa, akakamatwa, akawekwa gerezani. Na huyu mwanamume yeye inasemekana sasa yeye alipokamatwa ili akane ukweli wa Biblia, alipopata mateso ya kwanza akakubali, akasema okay fine, hiki nilichokiamini mimi nakikataa, ninakubali kufuata taratibu zenu, taratibu za kipagani. Mwanaume inasemekana kwamba alipokubali akatolewa, ni kama akawa huru. We on the way hapo akasema hapana, heri nife, siwezi kuwa huru. Na mwanamume akarudishwa gerezani. Na akarudishwa gerezani akamwambia, bwana, umekubali tena kitu ulichokikataa? Akasema yes, niko tayari kushikilia ukweli wa Biblia. Historia zinasema ya kwamba akapelekwa kwenye hukumu, na alipopelekwa kwenye hukumu akaanza kukatwa kidole kimoja kimoja, yani kidogo kinakatwa, anaambia kana, anasema sikani, cha pili kana, sikani, 10 vya mguuni vikaisha, vikaanza vya mikononi, anakatwa cha kwanza, anakataa, anasema no, siko tayari kupinga huu kweli, nitaushika mpaka mwisho. Mwisho wa siku maisha yake naye akafikia mwisho. Ni wanaume ambao waliosimama kwa sababu ya neno la Mungu. Neno la Mungu hili lilisababisha vifo kwa ajili vya watu wengi. Ukisoma mtu anaitwa John Wycliffe, historia yake inaeleweka. Waldensia waliteseka, mnaelewa vizuri kitabu kile cha Great Controversy, pambano kuu, inaeleweka vizuri kabisa habari za Waldensia. Lakini habari za mtu anaitwa Paulo kwenye kitabu cha Matendo tunasoma, tunaelewa. Ni miongoni mwa watumishi wa Mungu waliopitia nyakati ngumu kwa sababu ya neno la Mungu, kwa sababu ya ukweli wa Biblia, kutangaza habari njema. Na ndiyo maana mwishoni akapelekwa kwenye kisiwa cha Patmo, na akiwa kule amesimama katika ukweli, hayuko tayari kupinga ukweli, yuko tayari kumwabudu na kumtangaza Yesu Kristo. Mwisho wa siku akapelekwa kwenye kisiwa cha Patmo, na akiwa kule mwanamume huyu, I'm sorry, sio Paulo, Yohana, akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, akiwa kwenye kisiwa cha Patmo kule, mtu wa Mungu Yohana anapata maono na maisha yake yanaishia akiwa huko huko. Na mnaelewa Yohana ndiye mwanafunzi pekee aliyekamatwa kwa sababu ya ukweli na wakamchomeka kwenye pipa la mafuta. Ama ni wanasema, baadhi ya wanahistoria wanasema ya kwamba alianzwa kwenye kitanda cha moto, kitanda cha moto kimekolea moto, akalazwa na amelazwa hapo haungui, wakamtoa akasema hafi. Kama vile wakamtoa tena wakamweka kwenye pipa la mafuta, wakamdumbukiza mafuta yakiwa yana moto mkali kabisa, mafuta ambayo hata kidole ukichovya unakiacha hapo hapo. Wakamtumbukiza mwanamume kwenye pipa la mafuta lililo kali, mwanamume akatumbukizwa, na akiwa ndani ya pipa la mafuta mwanamume hafi wala hata hashtuki wala hata ngozi haijeruhiwi. Wakamtoa, ndipo wakampeleka kwenye kisiwa kile cha Patmo, na maisha yake kule yakaishia huko. Ni Yohana mtumishi wa Mungu. Lakini Paulo mnamuelewa vizuri, na mtumishi wa Mungu huyu wa kitabu cha Matendo anaeleza vizuri kabisa mpaka mwisho wa maisha yake ni kwa sababu ya ukweli wa Biblia. Mtumishi wa Mungu Stefano mnaelewa kwenye kitabu cha Matendo vizuri, kwa sababu ya neno la Mungu alipitia changamoto, na kwa sababu ya kutangaza ufalme wa Mungu mwisho wa siku akapigwa mawe mpaka akafa. Sasa ili tuelewe Biblia, kuna vitabu vya roho ya unabii ambavyo tunapaswa kuvisoma. Mfano sasa, kuna vitabu ambavyo tunapaswa kuvisoma ili vitusaidie kufafanua Biblia vizuri. Ni ukweli Biblia ndiyo maandiko matakatifu, lakini roho ya unabii ni vitabu ambavyo vinatusaidia kuelewa vizuri hayo maandiko matakatifu. Naomba nizungumze vitabu vya Agano Jipya ambavyo vinaweza kutusaidia kuelewa maandiko matakatifu kwenye sehemu ya vitabu vya roho ya unabii vinavyoweza kutusaidia kuelewa vitabu vya Agano Jipya, kitabu cha Mathayo mpaka Malaki, mpaka Ufunuo, I'm sorry. Moja ya kitabu ambacho tunawatia moyo wa Kristo mukisome ni kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Kuwa na utaratibu wa kusoma hicho kitabu. Hicho kitabu kitakueleza vizuri maisha ya Yesu Kristo, Alivyokuwa anaishi. Utaelewa vitu vya ajabu sana kwenye hivyo vitabu. Naomba usome kitabu kinachoitwa Maandishi ya Awali, Early Writings. Maandishi ya Awali kitakusaidia pia kuelewa vizuri habari za Yesu Kristo. Nyie si tunasoma tu haraka haraka kwenye Biblia, na tunaposoma haraka haraka kwenye Biblia tuna vitu vingine ambavyo tunavikosa kwa sababu ya jinsi ambavyo vilivyoelezewa, lakini hivyo vitabu vinamueleza Yesu Kristo kwa sana. Kwenye kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume, sio kile cha Biblia, kitabu cha Roho Nabii kinachoitwa The Act of Apostles, Matendo ya Mitume. Ukisoma hicho kitabu kitakuelezea vizuri habari ya vitabu vya Agano Jipya. Lakini kitabu kinaitwa The Story of Redemption, kisa cha ukombozi, kitakusaidia vizuri sana kuelewa vitabu vya Agano Jipya. Vitakusaidia sana kuelewa vitabu vya Agano Jipya. The Story of Redemption, kisa cha ukombozi, kitakusaidia sana kuelewa hivyo vitabu. Mfano, kuna vitabu ambavyo ukivisoma utaelewa ya kwamba Yesu alikuwa na aliwahi kufanya miujiza fulani ambayo ni ajabu sana akiwa anafanya kazi na baba yake. Inasemekana ya kwamba kuna siku ambayo hasa kitabu cha Early Writings, maandishi ya awali, inasemekana, na huenda hiki cha Desire of Ages, Matumaini ya Vizazi Vyote, cha hiki cha kipya kipya kinaweza kaeleza hizo habari. Inaelezeka ya kwamba kuna kipindi Yesu alikuwa yuko na baba yake, baba yake anaranda mbao zake kama kawaida, anafanya kazi ya useremala wake kama kawaida. Inasemekana ya kwamba siku akiwa anafanya kazi na Yesu, muda ikafika wakati mbao ikapungua, mbao zikaisha yani, na anapaswa kufix sehemu fulani. Yesu akamuuliza akamwambia, baba, shida ni nini? Akamwambia, mwanangu, mbao imeisha na zimeisha hapa, kumebaki gepu kubwa, tunaifix vipi? Yesu akamwambia, iko wapi? Inasemekana ya kwamba Yesu alipoonyeshwa ile mbao aliiangalia tu, alafu akaivuta ikafiti vizuri. Kwa hiyo ukisoma unapewa habari nzuri za miujiza ambayo Yesu aliwahi kuifanya. Lakini pia ukisoma kitabu cha Early Writings utakuja kuelewa ya kwamba Yesu tangu akiwa mtoto mpaka anakufa hajawahi kubadilisha kanzu. Kanzu yake ilikuwa inakuwa na yeye. Yaani kanzu yake ni moja ile ile, ilikuwa kwenye utoto mpaka utu uzima. Ili ujue kwamba hivi vitu vilikuwa ni vya muujiza sana. Kwa hiyo mwanamume ni baadhi vitabu vinaeleza mambo hayo. Vitabu. Kwa hiyo soma kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, soma kitabu cha Matendo ya Mitume, soma kitabu cha The Story of Redemption, vitakusaidia sana kueleza habari za Agano Jipya. Lakini pia kwenye vitabu vya Agano la Kale, hivyo kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki, utasoma kitabu cha Wazee na Manabii, utasoma kitabu cha Wafalme na Manabii, utasoma kitabu cha Ukweli kuhusu Hekalu Takatifu. Naomba nizungumze kitu fulani hapa. Wakati ambapo Mungu alivyokuwa akivuvia wale watu walioandika Biblia, kuna namna ambazo aliwavuvia watu hawa, aliwafunulia, alijifunua kwao. Kuna wakati alijifunua kwa ndoto, kuna wakati alijifunua kwa maono. Ila naomba nizungumze kitu fulani hapa. Moja ya vitu ambavyo vinavyoonyesha ya kwamba Mungu amejifunua kwetu, jambo la kwanza, Mungu alijifunua ufunuo unaoitwa ufunuo wa jumla. Ukisikia kwa kupitia ufunuo wa jumla, ufunuo wa jumla ni kwa kupitia viumbe na dunia aliyoiumba. Na ndio maana kitabu cha Zaburi aya ya 19 aya ya kwanza, sura ya 19 aya ya kwanza anasema mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza aya 20 anasema hivi, hiyo sasa inaonyesha kwamba anga zinahubiri utukufu wa Mungu na mbingu zinahubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Kwa hiyo ukiangalia anga, ukiangalia mbingu, inakuonyesha kabisa ya kwamba hivi vitu havikutokea tu kwa bahati mbaya, kuna mtu ambaye nyuma yake alivifanya kazi. Lakini si hivyo tu, kwa mahusiano ya mwanadamu na mwanadamu inatuelezea pia kwamba kuna Mungu ambaye anayetupenda upeo. Mfano, kitabu cha Isaya 66 aya ya 13 anasema hivi, mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji, ndivyo atakavyowafariji ninyi, nanyi mtafarijiwa katika Jerusalem. Kwa hiyo anatolea mfano huu ufunuo wa jumla, anatolea mfano mwingine kati ya mtoto na mama. Anasema jinsi ambavyo mtoto anavyofarijiwa na mama yake, jinsi ambavyo mtoto anavyomkaribia mama yake na kufarijiwa na yeye, Anasema hivyo ndivyo ambavyo Mungu atakavyotufariji tukifika Jerusalem, katika ule mtakatifu. Kwa hiyo tuelezea kwamba huu upendo wa mtoto na mama unamwakilisha Mungu na watoto wake pia. Lakini Zaburi 103 aya 13 anasema hivi, kama vile baba ahurumiavyo watoto wake ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Huu ufunuo wa jumla unatolewa kwenye mfano huu ya kwamba jinsi ambavyo baba anavyohurumia watoto wake, anawajali, anawatunza, anawapatia chakula, anawahifadhi, anawasomesha na kadhalika. Anasema ndivyo ambavyo na Mungu anavyowahurumia wamchao. Kwa hiyo kwa upendo wa baba na watoto unatufundisha habari za upendo wa Mungu na wanadamu anavyowajali. Lakini kuna ufunuo mwingine unaitwa ufunuo maalum. Ukisikia ufunuo maalum, rafiki zangu, ni ufunuo ambao Mungu alijifunua kwa kupitia manabii. Yaani aliongea na manabii wake, na alipoongea na manabii wake akawaambia habari, akawaambia vizuri ya kwamba anataka nini na wafikishe kwa watu. Na ndio maana kitabu cha Hesabu sura ya 12 aya 6 nasema, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana hapo. Kwa hiyo Mungu alijifunua kwetu kwa kupitia ufunuo wa jumla. Ufunuo wa jumla ni kwa kupitia viumbe, dunia na kadhalika, lakini mahusiano ya mwanadamu na mwanadamu, hivyo vinaeleza jinsi ambavyo Mungu alivyo na upendo na inavyoeleza jinsi ambavyo Mungu alivyo na ukuu. Lakini ufunuo mwingine wa pili ni ufunuo maalum. Ufunuo maalum ni ule ambao alitumia manabii na akawafikishia habari zake. Sasa kwenye Biblia hii, Biblia ni tofauti na vitabu vingine kabisa. Kuna hii mchakato wa inspiration process, yani mchakato wa uvuvio ulivyokuwa ukifanyika. Mungu alivuvia wanadamu wengine, yani Mungu alivyokuwa akivuvia wale waandishi, kuna wakati aliwavuvia maneno kabisa, yani aliwapatia cha kuandika, jambo la kwanza. Yani alipofika akamwambia waambie 1 2 3 4 5. Kuna wakati aliwaambia kabisa, nyie wewe Musa nenda ukawaambie 1 2 3 4 5. Mfano kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya kwanza anasema ya kwamba Mungu akanena maneno haya na Musa akamwambia. Mfano anasema Mungu akanena maneno haya na Musa, maana yoyote na Musa akamwambia, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya watumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi, usiwe na miungu mingine ila mimi, usifanyie sanamu ya kuchonga. Hizo ni amri 10 za Mungu. Na katika hizo amri 10 za Mungu, Mungu ndiye anayesema. Yaani anamwambia Musa, hamuonyeshi tu kwenye maono amwambie andike, ila Mungu anachokifanya anampatia Musa maneno kabisa kwamba nenda ukawaambie hivi. Lakini kwenye uvuvio huo huo kuna wakati Mungu aliongea na watu walioandika Biblia kwa kupitia maono, na alipoongea nao kupitia maono akawaambia andikeni nilichokiona kwa lugha zenu za kibinadamu. Mfano kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza aya 9 anasema hivi, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme wa subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Bwana na ushuhuda wa Yesu. Aya ya 10 anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Kwa hiyo Yohana anasema ya kwamba nikiwa katika kisiwa cha Patmo katika siku hiyo ya Bwana, anasema nikasikia sauti. Usikilize sauti anayosema. Hiyo sauti niliyoisikia, akasema ilikuwa ni kama sauti ya baragumu. Yaani huyu alikuwa kwenye maono akasikia sauti, na hiyo sauti alipoisikia hakuambiwa kama ni sauti gani, ila akaanza kueleza mwenyewe. Ndio akasema ni kama, yani haieleweki. Ila kule Musa amewambia nena na wana wa Israeli uwaambie maneno haya, mimi ni Bwana Mungu wako. Akapewa na maneno kabisa. Lakini huyu Yohana yeye anakuwa kwenye maono. Aya ya 11 anasema, ikisema haya uyaonayo, usikie sasa mtu wa Mungu, ili timie linalosema ya kwamba alimuonyesha maono akamwambia uandike. Aya ya 11 baada ya Yohana kusema ya kwamba akasikia sauti kama baragumu, aya ya 11 anasema hivi, ikisema haya unayoyaona uyaandike katika chuo. Hajapewa ya kuandika, ila aliambiwa ulichokiona ukiandike. Anasema hivi, ukayapeleka katika yale makanisa saba, Efeso, Smyrna, Pergamo, Thyatira, Sardi, Philadelphia na Laodikia. Akamwambia upeleke hayo makanisa saba. Lakini aya 12 akasema hivi, nikageuka niione ile sauti iliyosema pamoja na mimi. Ina maana alipoona hayo maono akageuka sasa ili aone hiyo sauti iliyosema pamoja naye. Anasema nilipogeuka niliona vinara vya taa saba. Yani hapo yuko sahihi, akasema ilikuwa ni vinara vya taa saba. Lakini vingine akasema vya dhahabu. Hapo alijua dhahabu akaieleza vizuri. Akasema na katika vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu. Yaani anasema huyo mtu niliyemuona alivyogeuka, Huyo mtu sijui ni mwanadamu sio mwanadamu, anasema ni mfano, hana uhakika na huyo mtu aliyemuona. Anasema hivi, amevaa vazi lililofika miguuni na kufunga mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufi. Nywele zilikuwa nyeupe, anasema tulikuwa ni kama sufi. Yaani unajua kama na ni sufi ni vitu tofauti. Yaani hana jibu la moja kwa moja. Anasema kama na macho yake kama mwali wa moto. Anasema hayo macho yenyewe niliyoyaona, yani kama mwali wa moto. Unajua hapo anaongea na ile makanisa saba, anambia hicho kione kama macho ni kama mwali wa moto, havieleweki eleweki. Naomba ninapofikia hapo rafiki zangu, unaposoma kitabu cha Ufunuo ndicho kinachokuambia ya kwamba Yohana aliona bahari ya kioo. Sasa mpenzi uliyeko hapa, usisubirie kwenda mbinguni kuona bahari ya kioo. Hiyo bahari hakuna. Ila mtumishi wa Mungu alipofunuliwa maono, alipoona bahari akasema niliyoiona hiyo bahari ni kama mfano wa kioo. Kwa hiyo usubirie kwenda mbinguni ukasema nitafika nitaona bahari ya kioo. Yaani rafiki yangu alishindwa lugha ya kueleza, maana hajapewa lugha ya moja kwa moja. Na ndio maana rafiki yangu, simko hapa wote mnaniona niko mbele yenu. Yaani kila mmoja akiambiwa aseme au anielezee kama anavyoniona, utaona vitu vya ajabu ajabu sana. Mwingine ataeleza sema nilimuona Mshote akiwa mbele yetu mweupe. Mwingine ataandika, mwingine akishasikia hiyo mweupe anasema weupe ni Waarabu. Kwa hiyo mwingine atasema alikuwa Mwarabu. Na isitoshe useme mweupe alafu mwenye ndevu, tayari Mwarabu huyo. Kuna mwingine atasema tulimuona, si niko chini yenu hapa, asema tulimuona akiwa chini yetu amenyenyekezwa. Atasema bila shaka alikuwa amepiga magoti. Ni kama ningelikuwa pale juu ya ile jiwe pale, kila mmoja akaambiwa aandike anavyomuona, anavyoona Mshote. Mwingine anaweza aseme tulimuona Mshote akiwa juu yetu anatuangalia kwa chini, watasema huyo jamaa alikuwa mrefu. Kwa hiyo kuna maono walionyeshwa. Walipoonyeshwa maono wakaambiwa waandike kwa lugha zao na kwa maneno yao, na kuna wakati waliambiwa cha kuandika kabisa. Kwa hiyo ufunuo huu ama inspiration process, mchakato wa uvuvio ulikuwa wa moja kwa moja wa kupitia maneno. Kuna wakati Mungu alimwambia andika haya, kuna wakati aliwafunulia, na alipowafunulia wakaambiwa waandike. Na ndio maana nakutia moyo rafiki yangu, hata unaposikia Biblia ama Roho Nabii anaposema ya kwamba mbinguni kuna rojorojo, usidhani ya kwamba ni hizi rojorojo tunazozifikiria, ni lugha tu ziligoma kuandika vizuri. Kwa hiyo kama unasubiria rojorojo kule mbinguni, unasubiria ndizi nyama, unachelewa sana, maana hiyo kitu haipo. Nimefurahi sana kuwa na ninyi kwa muda wa juma nzima kwenye vipindi vyetu hivi vya mafundisho makuu. Nimebarikiwa sana kuwa pamoja nanyi katika kambi la Landalai. Barikiwa sana. Kuna kitu ambacho wakati mwingine hatukielewi, lakini ndivyo ukweli. Sisi tunavyowalisha na sisi tunalishwa. Tunapohubiri na sisi tunahubiriwa. Na hivyo ndivyo ambavyo inapaswa kuwa kwa wahubiri wote. Hata nyie waimbaji, mnapotuimbia, mnapomtukuza Mungu, hakikisha na wewe unajiimbia. Rafiki zangu, Bwana asifiwe. Yaani ukiimba habari ya zaka na sadaka, yaani ujihubiri kwanza wewe, mimi ni mwaminifu. Napohubiri habari za Nuhu na Safina walipoenda wengine wakaachwa, na wewe jiimbie Mungu kabisa, Baba, na mimi nisije mtu wa kuachwa. Kwa hiyo nimebarikiwa sana kuwa na ninyi. Nimependa utulivu wenu. Kambi lenu kidogo lina utofauti kidogo kwa sababu ratiba zake zinakwenda mbele. Lakini nimependa utulivu wenu, tumependa ushiriki wenu mzuri kabisa. Tumekuwa tukijifunza wote kwa pamoja mwaka 2026 ili tupokee tena fundisho jingine jipya litakaloletwa ili kutukumbusha na kujifunza kwenye makambi haya. Bwana na atubariki sana. Bwana awabariki sana na kuwalinda. Bwana awainulie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapatia amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.